Yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Bana, leo nipo katika viunga vya Chamazi. Hapa ni Chamazi kwa Dumba. Chamazi kwa Dumba ndipo inapopatikana hii nyumba. Ni jiji la Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ni ya Chamazi. Ni mita chache tu kutoka lami pale stendi Chamazi Magengeni kuja katika hii nyumba. Hii nyumba bana naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 80 tu pesa za Kitanzania. Mazungumzo ni mezani kati ya mwenye nyumba na mwenye mali pale pindi mtakapokuwa mmekutana. Utakapokuja kukagua nyumba ukiwa umeipenda, basi mtakaa chini na mwenye mali mtafanya mazungumzo. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea ambaye anapatikana pale Facebook, anapatikana pale Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Ni nyumba ya kumiliki vyumba vitatu vya kulala. Majiko yako mawili, kuna jiko la ndani, kuna jiko la nje. Niko katika mazingira ya nje tajiri, kisha baadaye tutakwenda ndani tajiri yangu ukapate kujionea mali safi, kazi safi, nyumba safi. Hii nyumba bana, mwenyewe ni Mwarabu, anaiuza kwa shida, amekwama na mipango yake kidogo imekaa vibaya, kwa hiyo ameamua kuuza hii nyumba. Nyumba kwa katika mitaa miwili, mitaa yote inatoka kama unavyoona tajiri, mtaa unatoka huku moja kwa moja, huu mtaa unatoka, mtaa ule kule unatoka moja kwa moja kama unavyoona, mtaa pia unatoka moja kwa moja tajiri yangu. Kwa unaweza ukatoka ukaingia na mtaa huu huku, ukaja na mtaa huu huku, ukaja nao, au vile vile ukaja na mtaa huu wa huku tajiri. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani tajiri. Haya ni mazingira bana tajiri, nyumba imejengwa ikajengeka. Nyumba ni safi kabisa, ina kisima cha maji kama unavyoona. Ni nyumba moja kali sana tajiri yangu, kama unavyoona mazingira ni mazuri kiukweli, kama unavyoona tajiri. Mtaa ni mzuri, umenyoka. Mtaa hauna tatizo la aina yoyote. Dalali wako Daktari Dalali Hakwea Hakwea, nimefika katika nyumba. Sasa twenzetu ndani moja kwa moja ukapate kuona bajeti ambayo inaletwa hii nyumba kwako na Daktari Hakwea Hakwea, Dalali Hakwea ni shilingi milioni 80. Mazungumzo mezani kati ya mwenye nyumba na mwenye mali tajiri. Twenze tu ndani moja kwa moja ukapate kukagua. Hapa sasa nimeshaingia ndani tajiri yangu, kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa. Hii ni tiles, sio sijui nini. Nyumba ni safi, nyumba ni safi mno. Nyumba imenyoka, mtu yoyote anaishi humu ndani, mtu yoyote yule mwenye hadhi yoyote anaishi kwenye hii nyumba. Nyumba moja kali sana, nyumba moja ya kibabe kama unavyoona tajiri. Inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nimeingilia getini pale, sasa hivi naelekea kule na nyoka moja kwa moja kule ndiko ninakokwenda kule. Nyumba nzuri kabisa tajiri yangu, angalia mkeka huo chini ulivyotulia. Hii nyumba ni tiles tena, sio tiles za kipande, tiles nzima nzima yenye asili ya mkeka. Ndio imepigwa ni hapo kama unavyoona tajiri yangu. Nyumba ya kisasa kabisa hiyo tajiri. Unaona mazingira hapo ni mashine ya kufulia nguo kama unavyoona. Hiyo ni mashine ya kufulia nguo. Nimetokea kule, ule ni mlango wa uani. Sijakuonesha vizuri. Ngoja nirudi tena. Ngoja nirudi tena nikuoneshe. Huu ni mlango wa kutokea uani kama unavyoona tajiri. Huu ni mlango wa kutokea uani kama unavyoona tajiri yangu. Ni mlango wa kutokea uani. Sasa twenze kule moja kwa moja ukapate kuona. Hii hapa ni mashine ya kufulia nguo tajiri yangu kama unavyoiona. Ni mashine ya kufulia nguo. Hiyo hapo kama unavyoiona. Hii hapa ni toilet public ya nje. Toilet public hii hapa ni ya nje kama unavyoiona. Mazingira ni mazuri, nyumba imejengwa ikajengeka. Ninakwambia nyumba anakaa mtu mweupe. Mtu anakaa mtu mweupe. Yeye ni Mwarabu ana shida. Twende zetu mazingira haya. Hili hapa ni jiko safi kabisa, mtu anapika anapigwa na feni. Jiko kubwa kabisa, mtu anapika hapa anapigwa na feni, hapati joto. Kule ni store kama unavyoona. Unaona mazingira hayo? Bei ni milioni 80 pesa za Tanzania. Mwenyewe ana shida ndio maana anauza, lakini sio nyumba kuuza bei hiyo. Nyumba ina AC kabisa kama unavyoiona. Mazingira ni mazuri. Hapa ni sehemu ya kufulia nguo kama unaiona. Kumbuka nyumba ina kisima cha maji. Hii hapa ndo mashine ya kupandishia maji kama unavyoona tajiri. Mashine ya kupandishia maji ndio hiyo hapo. Sim tanki la maji liko juu kabisa kule kama unavyoona tajiri. Sim tanki liko juu kama unavyoona tajiri yangu. Mazingira ni mazuri kiukweli, nyumba ina kisima cha maji. Hili ni geti letu la kutokea nje, geti dogo. Mazingira ni haya. Kuingilia na ingilia wapi?
Okay, sawa. Umeona mazingira ya tajiri, eh? Nyumba ni kali mno kama unavyoona. Umeme mkubwa wa kutosha, sio umeme wa kubahatisha. Umeme ni mkubwa umewekwa, sio wa kubahatisha. Kama unavyoona, angalia nyaya hizo, umeme ni mkubwa. Mazingira ni safi kabisa kama unavyoona tajiri. Huku ni mbele. Sasa twenze tu ndani ukapate kuona balala hii nyumba. Jiko jengine sasa hili hapa, balaa zito kabisa, ni jiko la ndani. Ukisikia balaa hili ndo balaa. Jiko la ndani hili hapa. Jiko la ndani hili hapa. Kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 80 pesa za Kitanzania. Nyumba hii hapa bana, kali mno. Si mchezo tajiri, hii sio mchezo. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Tunapita hapa tunakutana na sitting room hii hapa na dining yake. Sitting room na dining yake kwa pamoja. Hii ni sitting room tajiri bana, hii nyumba kali mno, si mchezo. Leo nimekuja nimejionea vitu Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nimekuja kwenye mzigo hapa, kwenye mali hapa hii. Milioni 80 za Kitanzania tu. Mazungumzo ni kidogo mno. Yaani hii bei ilikuwa ni milioni 100. Bei ilikuwa ni milioni 100. Narudia tena, bei ilikuwa ni milioni 100. Hii milioni 80 ni mazungumzo yanaweza yawepo au yasiwepo. Wewe njoo ukague nyumba ufanye malipo tu basi. Nyumba kali mno tajiri hapa kama unavyoiona. Mazingira ni mazuri, dining yake hii hapa kama unavyoona. Dining kali kabisa, dining ni nzuri. Tajiri kama unavyoona, hii sio ya kukosa, bei ni milioni 80 tu. Mazungumzo ni kidochu mno kama unavyoona tajiri. Corridor hapa, mazingira mazuri hapo tajiri. Nyumba ina kama unavyoiona tajiri, nyumba ni nzuri mno. Muona mazingira ni haya tajiri, nyumba ni kali mno. Vyumba vyake ni vitatu vya kulala. Vyumba ni vitatu vya kulala. Chumba chetu cha kwanza master kubwa yuku. Hii hapa ni toilet public. Hii hapa ni toilet public. Hii hapa ni toilet public ya ndani. Toilet public ya ndani, nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Hiyo ni public ya ndani, nyumba safi, wenyewe ni wasafi mno. Si mchezo. Huu mlango ukifungua kule sitting room unakuja unakutana na huku, unaingia chumba chetu cha kwanza ni master hichi hapa. Ukiachana na chumba cha kwanza master, chumba chetu kingine cha pili ni hichi hapa. Chumba chetu kingine cha tatu ni hichi hapa. Vyumba ni vikubwa kiukweli. Yani kwamba chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba cha tatu. Korido ndefu hii hapa kama unavyoona nimesimama hapa. Mazingira ni mazuri kabisa tajiri. Bei ni milioni 80 pesa za Tanzania. Mwenyewe anaitupa nyumba hii hapa, inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Njoo ukague nyumba ufanye malipo. Nimeomba ruksa kuingia chumba cha watoto. Chumba cha watoto ni hichi hapa. Chumba ni hichi hapa cha watoto. Nimeomba ruksa. Jamani, nyumba ni nzuri wadau wangu, nyumba ni nzuri wateja, mje mkague nyumba mfanye malipo. Nyumba hii haina kipengele, kipengele uje nacho wewe, uchafu uje nao wewe. Nyumba hii haina kipengele, nyumba hii haina uchafu, uchafu uje nao wewe tajiri, unanunua unakuja kuishi hapa. Chumba kingine cha watoto ni hichi hapa. Kama unavyoona chumba kingine cha watoto ni hichi hapa. Nyumba ni safi, nyumba ni nzuri, uchafu uje nao wewe. Unakuja kuishi hapa, ila nyumba ni kali, milioni 80 pesa za Kitanzania. Mazungumzo ni mezani kidogo mno. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania kwa nyumba za Chamazi. Nyumba nje ya Chamazi ni shilingi 50,000. Kumbuka utatoa 5% pindi pale mtakapokuwa mmekubaliana na mwenye mali. Jamani, narudia tena, nyumba ni kali mno. Nyumba bana, kama unavyoona IC kila pande kila kona. Njoo kague nyumba tajiri kwa thamani ya shilingi milioni 80 tu. Nenda pale TikTok, Facebook, Instagram na channel YouTube. Yes, goodbye, bye bye.